Simu zinakopeshwa,
Simu gani hizo zinakopeshwa kama mandazi?
lipa mdogo mdogo. Unakopa simu ya nini ya 15,000, 20,000? Si ukae na kamulika mwizi level yako. Wewe unapata shilingi 30,000 kwa mwezi, unaendaje kukaa hizo nyumba za bei kali hivyo? Shindo wewe pepo.
Spiritual controller.
Eh?
Yaani tupange deal alafu unitoke mwisho mwisho.
Ulipotelea wapi wewe?
Kwani haujasikia ile simu yangu iliharibika?
Simu zinakopeshwa,
Hakuna ukweli hapo.
No, it's right.
Simu gani hizo zinakopeshwa kama mandazi?
lipa mdogo mdogo.
Mimi sitaki hiyo mchezo kabisa.
Nini?
Hata hii yangu yenye imekataa kufanya kazi ni yalipa mdogo mdogo na vile ni expensive.
Unakopa simu ya nini ya 15,000, 20,000?
Sasa una expect kama singekuwa nayo tungekuwa tuna communicate aje?
Si ukae na kamulika mwizi level yako. Yes.
Maina, hii pride yako hainisaidii kutatua shida zangu.
Wewe unapata shilingi 30,000 kwa mwezi,
Hiyo pesa nililipa rent last week, sahii sina kakitu.
unaendaje kukaa hizo nyumba za bei kali hivyo?
Nikuwe na simu ya 20K shida. Niishi kwa nyumba mzuri shida. Na wewe unataka nifanye aje sasa?
Ile nyumba nzuri yako kukaa ni 6,000 ama 7,000, 6,000 ama 7,000.
What are you saying, bwana? What is he saying?
Ukitoa tikiti na utoe hiyo na ubakishe kama 5,000 uweke.
Hizo niko nazo, nimeweka in case of emergency zini sustain.
Lete deni yangu.
Apostle, hapo sijakusikia.
Hakuna.
Sikudanganyi, sijasikia, hebu rudia.
Lete deni yangu
Maina, hili deni yako gani niko nayo tena?
ya maji ya kitunguu, tomata niliuza kweli? Nilipeana. Lete.
Labda uvumilie hadi next month, sahi niko chini sana.
Lete ile pesa uko nayo.
Hey! Mgbagbu ijiji.
Wekelea hapa.
Tulia, utapata Maina, usikuwe mrafi hivyo.
Sasa nyinyi mnaniweka hapa.
Sio kukuweka, ni wewe uko na kiherehere.
Shut up. Nonsense.
Sasa wamesema ushout ndio kila mtu ajue unanidai.
Toka uende na mapepo zako.
Come again.
Toka uende na mapepo zako.
Wacha nitoke nazo, si umeshindwa kuzitoa na vile unajitanga spiritual controller.
Kama hutaamini neno, hiyo pepo itatoka namna gani?
Hiyo ni kazi yako, tena unataka nikufunze venye inafanywa?
Sasa ning'ang'ane na wewe hapa miaka yote.
Inafaa hivyo. Kama huna uwezo useme mapema, tutafute pasta mwingine.
Shindo wewe pepo. Shindo wewe pepo.
Walai, kama unaweza niita pepo ni heri tu nitoke niende, hiyo madharau imekuwa excess.
Wewe unaenda wapi? Kaa chini. Unaenda wapi?
Naenda lu kujisaidia ndio nipunguze hasira.
Hakuna kukajua.
Apostle, nitakojoa kwa nguo bana.
Basi enda.
Juu ya hiyo madharau yako, wacha niongee na maid wangu anitulize.
Usioe maid yako hata kama ni mzuri namna gani.
Look at you. Eh?
Usioe maid yako hata kama ni mzuri namna gani.
Kukudanganya itakuwa makosa. Imagine huyo ndio huwa ananituliza time niko na hasira.
Hata kama inakupatia smile kabla hata haujaingia kwa ndoa, inakukaribisha na V.
Allah.
Na wamama msiolewe na driver yako. Please behave. Sasa ukiolewa na driver yako, huyo ni mwanaume amekuoa ama wewe ndio umemuoa?
Yeah!
Si wewe ndio umemuoa?
Yes, of course.
Imagine wewe unaambia driver kimbia na unidrop pale na usuguke kidogo unipiki.
Guy, anyway.
Alafu sasa akuoe. Yeye mwenyewe akwambie sita kudrop turudi nyumbani.
What?
Sita kudrop turudi nyumbani.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Unaona itaendaje?
Look at my face.
Yeah?
Shut up.
Lazima uangalie kwa maisha. Hii relationship italeta shida. Hata kuna ndugu aliniambia hajashika vizuri kama ndiye ameoa ama ameolewa. Nikamwambia niambie mlipatanaje?
We don't care.
Akaniambia nilikuwa taxi driver wake.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi.
Sasa siku moja akalia sana kwa gari, nikampembeleza, nikamtuliza,
That's good.
tukaanzana.
Nani alioa nani?
Ituhusu.
We taxi driver na mwenye taxi. Nani anaoa mwingine?
Look at you. Eh?
Ni mwenye taxi.
Have you lost your senses?
Ni mwenye taxi. Sasa alikuwa anasema anakuja kwa kanisa. Mama anamwambia leo sitaki kwenda kwa kanisa. Leo nitengenezea tu chapati. Leo nitengenezea tu chapati. Sasa alipika pika. Akakuja kuniuliza ni yeye mama ama ni yule. Nikamwambia ni yeye mama.
What?
Nikamwambia ni yeye mama. Kwa sababu nilimuuliza na pesa mama anatoa wapi?
Oh my God.
Akaniambia unajua sasa immediately nilikuwa husband, mshahara ilifanya nini? Wewe unaweza kupea husband yako mshahara?
No. Ogbuagu. No.
Si ilikwisha? So jamaa hana kitu. Sasa anajaribu kuambia mama ile kadi ya banki unaweza kunipatia nione account iko na pesa ngapi?
Siwezi.
Mama anatoa macho anamwambia yeah. Anasema ndio na sikuwa na ubaya. Hiyo sio ndoa. Hiyo ni kusubuana. Na kuna wamama nimeona wamekasirika. Wakasirike. Kwa sababu unatakana uoe mtu ambaye anaweza kukupeleka biguni. Mtu ambaye anaweza kukupeleka biguni.
What is the meaning of this?
Mtu atakukemea.
Holy Ghost fire.
Akwambie unaenda saa 5 wapi?
Hapana.
Lakini sasa kama ni wewe umeoa, wewe ndiye mwanaume, ndiye unakuja saa 5, Unakuta mzee akikwambia niona ndĩracũngĩrwo haha gatĩ-inĩ ngwetereire.
Wewe ulisikia wapi? I'm sorry, what?
Mimi nashoka shoka hapa kwa kiti nimekugojea. Hiyo ni mzee.
Aki wanaume mko na shida.
Mzee ni yule anakwambia getira hutatoka, okay? Na anafunga. Lakini huyo anakwambia, oh, unatoka tena. Nikuuliza mahali, anakuangalia na macho, eh? Ati uniuliza mahali ninaenda. So, sorry. Nilikuwa tunataka nikuulize. Huyo sio mzee. Hiyo ni jirani. Ni kama wale tumeoa, wale mko hapa tumeoa. Hiyo sushi ya kuoa natakana iwe off sasa.
Madness na you dey suffer from.
Si umepata mtu anakaa hapa karibu na wewe, unaenda kuchungulia kwa kati ni bibi ya jirani. Umefungua kidogo. Hiyo switch kwa nini hukuweka off? Weka off ndio tuende mbinguni. Na wale wadada wameolewa.
I don't like where this is going.
Hii maneno ya kuolewa tena imekwisha.
Wango.
Kwa hivyo unavaa nguo ambayo inaonyeshana ulioleka. Angalia mama jirani.
Allah.
Alioleka ama anataka kuoleka? Wamama wengine wamevaa nywele, wamefunika jicho moja. Unaona kabisa hii ni kutaka anataka kuoleka. Unafunika jicho moja kwa nini na wewe ni Mrs.? Wacha hii tusichana tufunike jicho moja. Tunakuangalia huko ndani ya nywele. Na kasikati kengine ambayo kanasema nifuate. Lakini hawezi kuvaa kaguo kanafanya vijana wakwambia
Hey.
Na unaambia ishindwe pepo. Inashindwa pepo kitu gani?
You are not normal.
Sisi ni vile tumeokoka tunaona vile umekaa tukikwambia vile umevaa unahitaji upigiwe picha.